Sababu ya mwanzo itakayofanya mtu aweze kuongeza mke, kwanza ni uwezo. Yeye mwenyewe ana uwezo kifedha na kiafya, kwa sababu fedha, afya ndizo ambazo tayari zitaendesha hilo. Lakini si fedha tu peke yake, si afya tu peke yake, na unayempenda, unayemuoa na yeye pia unampenda, sio unamtamani. Kwa sababu baadhi tunaoa, umemuona ana umbo zuri, ana sura nzuri, anaonekana mcheshi, ukatamani tu, na pengine ukisha kumuoa ushamjua yukoje siku mbili, ukaachana na uwe unampenda yule utakayemuoa. Ukioa kwa mihemko, ana pesa yake yule bwana, kwa sababu mimi naoa, ana hela, nitapata kuendesha maisha. Unaoa mtu unayempenda. Kiwango cha fedha si vibaya kumwoa mtu mwenye uwezo mkasaidiana kimaisha. Na hivyo si ajabu kwa Waislamu, hata Mtume afanya hivyo.
Hata upande wa mwanamume fedha, maana mtu mpaka ana mshahara milioni 6 ndo aoe, lakini huyu wa laki 2 3 anaonekana kama eh.
Yani kwa maana kigezo anachokitazama mwanamke kwa mwanamume. Wapo wengine wanakuja maalum kabisa. Bana, huyu jamaa ana uwezo. Kwa hiyo kama ana uwezo, nikienda pale nikiolewa mambo yangu yatakuwa mazuri hapo, lakini hapo pia patakuwa hapana penzi. Mapenzi ni dhati ya moyo. Mapenzi maanake unaishi na mtu unconditionally, bila masharti. Siku anayo pesa ni wako, siku hana pesa ni wako, kwenye mvua uko naye, kwenye jua uko naye. Hapa ndio inapatikana bond na uimara wa ndoa. Kwa hiyo mambo makubwa, Sheikh Salu, swali lako la msingi ambalo litakufanya wewe uoe, upate ambaye yule unamuoa unampenda, uwe na uwezo at least wa kuamudu watu hao, lakini hakikisha vile vile, Waswahili wanasema ukipenda boga upende na ua lake, kwa maana unahakikisha kwamba hata kama ana watoto huko, nadhani tutakuja kuulizana mbele baadaye, basi kila kitu chake unayemuoa penda, alafu yes,
Hapa Mwalimu Hassan ndo panapo msingi wa kutikisika ndoa sasa hivi za Kizanzibari.
aha, ndio
Hapa kwenye mke wa pili hapa panaonekana pana moto kweli kweli.
na ndo kwa taarifa zetu, talaka nyingi sana kwa sasa zinatoka kutokana na ndoa hizi za watu kuoa mke zaidi ya mmoja, kwa sababu tu ya kukosa hekima, kwa sababu tu ya kukosa hekima.
Mhm.